Mkuu wa Mkoa wa Tanga amefungua mafunzo kwa wakaguzi wa dawa katika mkoa wa Tanga ambayo yameandaliwa na Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba TMDA. Na mafunzo hayo yamefanyika katika ukumbi wa Wizara ya Afya na Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto katika hospitali ya Bombo mkoa wa Tanga.
Ndugu mgeni rasmi, walioko mbele yako ni washiriki wa mafunzo ya ukaguzi wa dawa ambayo yamepangwa kufanyika kwa muda wa siku 5 kuanzia tarehe 9 hadi tarehe 13 Oktoba 2020. Kwa mantiki tajwa hapo juu, mamlaka inahitaji wakaguzi wenye weledi katika kutambua dawa, vifaa tiba na vitendanishi visivyofaa kwa matumizi pamoja na kuhamasisha au kuwezesha uwekezaji na ukuzaji wa viwanda vya dawa hapa nchini ili kupunguza utegemezi wa bidhaa hizo kutoka nje. Aidha, tunaomba halmashauri ziwezeshwe au kutoa kipaumbele katika kutenga bajeti na magari kwa ajili ya kazi ya ukaguzi wa dawa, vifaa tiba na vitendanishi. Kwa hiyo katika mazungumzo yetu katika pitapita tumeona kwamba kuna upungufu wa rasilimali fedha hasa katika halmashauri, ama hazitengwi katika mipango ile mipango kabambe ya halmashauri ya mwaka kuingiza mipango hii ya ukaguzi pamoja na ufuatiliaji wa mnyororo ule wa ugavi na usambazaji wa dawa. Na tatizo kubwa imekuwa kwamba hakuna magari, hakuna mafungu katika kufanya hii kazi ambayo ni muhimu katika kulinda afya za wananchi.
Lakini pongeze sana kwa TMDA kunipa heshima ya kuwa mgeni rasmi katika mkutano huu. Kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Tanga na kwa niaba ya wenzangu serikalini, tunawashukuruni sana kwa kutenga muda na kuja kuendesha haya mafunzo. Kama mlivyoeleza, mafunzo haya yamekuja wakati mwafaka, wakati ambao serikali ya awamu ya tano inaongozwa na Dr. John Pombe Joseph Magufuli ikifanya kazi kubwa za kimaendeleo. Na kipekee tumpongeze sana rais wetu kwa ushindi alioupata. Kipekee nimefarijika composition ya wanaopata mafunzo. Wako mafamasia toka halmashauri zetu, lakini pia wako madaktari toka kwenye sekta ya mifugo ambao ni wote tunahusiana katika kazi zetu, kwa sababu dawa wanazotumia mifugo au dawa zinazotumika kwenye kutibu mifugo, hatimaye mifugo ile ile tunaitumia kwa ajili ya kitoweo. Kwa usipokuwa na uhakika wa dawa, unaweza ukadhani anapewa mifugo atumtumii, lakini kesho na kesho kutwa atachinjwa na atatumika kama sehemu ya chakula. Kwa hiyo tunashukuru sana kwamba mmeona kuna haja ya kuendesha mafunzo, na mafunzo haya yamejikita kwenye maeneo muhimu ambayo ndio yanaendesha ufanisi wa kazi za TMDA. Umeeleza vizuri kazi za TMDA kwamba ni pamoja na kukagua dawa na vifaa tiba, kuona kama vinafaa na vinakidhi mahitaji ya Watanzania katika dunia ya sasa ambayo kasi ya maendeleo ni kubwa, mapinduzi ya kisayansi na teknolojia ni makubwa, ubunifu ni mwingi, tunaweza kuwa na dawa, kila aina ya dawa zinaingia nchini. Kwa msipokuwa na taasisi credible, Watanzania baada ya miaka kadhaa wanaanza kuwa na matatizo ya kiafya. Ni kwa sababu huenda dawa tunazotumia hazifai au hazijakidhi vigezo, lakini pia ni kwa sababu labda vifaa tiba tunavyotumia havijapata proper check ambao TMDA wanaifanya hiyo kazi. Kwa hiyo nashukuru sana kwamba kwa kuliona kwamba TMDA haiwezi kuwa kila mara, mkaona kuna haja ya kuempower wataalamu wetu waifanye kazi hiyo ambayo inaweza kufanywa TMDA kwa sababu haina manpower ya kutosha kwenda katika ngazi za chini.
Kwa niaba ya katibu tawala mkoa, nihakikishe wote waliotoka kwenye halmashauri tutawasimamia, tutawafuatilia na tutahakikisha kwamba kile kinachokuwa kwenye yale maduka kwa kutumia hao wataalamu waliopo kwa kipindi hiki Na tutaeleza pia kama kutakuwa na kikwazo, tutakuwa tunaweza kujieleza ili tuweze kupata ufumbuzi kwa pamoja. Niwarudishie shukurani tena kwa kuwa fundisha watu 33 kutoka kila halmashauri na ofisi ya mkuu wa mkoa watu 4. Ni resources kubwa ambazo nafikiri zitusaidia kufika maeneo haya kwa urahisi kulinganisha na wakati ambapo kulikuwa hatuna hiyo resource, ili kuhakikisha kwamba shughuli zote za ukaguzi wa dawa, vifaa tiba tutavifanya kwa weledi na tuweze kufanya Watanzania wenzetu wapate huduma ambazo wanatumia bidhaa ambazo zina ubora unaostahili.